Welcome members of the press. Leo tumeita hii mkutano ya watu ya taarifa kuzungumzia mambo ya hii betting companies kujiondoa kwa biashara. Sisi kama Investors Association of Kenya, mimi kama Chief General Commander, tunataka kusema ya kwamba kwa nini serikali inataka kunyanyasa kila mfanyikazi kwa dunia hii ya Kenya hii. Serikali ikiona mahali inaweza ikajenga nchi, inaenda kugonga hapo, wanataka kuangusha. Saa hii nasikia ni Betin na Betin na SportPesa imesema imefunga, imesafisha mkono ya Kenya, wanaondoka.
Na SportPesa
Kwa hivyo hao ni wafanyikazi kama 2,000
wamefutwa kazi.
wamefutwa kazi. Mimi itakuwa shida sana najua. Kitu ingine ile najua inaenda kufanyika, sababu serikali nashangaa kwa nini inakata mkono mtu yenye nalisha yeye. Hizi watu zilikuwa nalipa tax. Kama sio tax ingesaidia kujenga nchi ama namna gani?
Yeah.
Na hata labda, lakini hata kama hiyo tax labda hata wangeshika na hawangejenga kitu, sababu walikuwa wamesema watajenga stadium, hawakujenga.
Hawajajenga. Yes.
Walikuwa wamesema wataemploy vijana, wanashiriki saa hii kufuta hao.
Hawakuemploy. Yes.
Yaani serikali hii iko na maajabu. Ile shida inaenda kutokea, mi sielewi mambo yenye serikali inataka kufanya. Ile tu problem niko nayo kama secretary ya Investors Association of Kenya ni kwamba sijui watu hawa wakishatoka, sijui kama ni serikali itafungua kampuni yao ama nini, na labda wa tax, watumie hiyo tax na wachukue hiyo pesa, sababu kwani hamuhitaji tax yetu? Kuna watu wengine watasuffer na kuteseka kama Gor Mahia na AFC Leopards na hii watu wengine nasikia walikuwa wanakuwa sponsorship, hata sijui hii wa kupiga boxing, hao wote watapata tabu.
Exactly. Na yes. Yes.
Niko na maplayer hapa ya Gor Mahia na AFC, nataka hivi ndio watakuwa wanacheza very soon, watakuwa wanacheza sababu sponsorship imetoka.
Yes.
Mtakuwa mnacheza bila mashati, ile nguo yenye mlikuwa mnavaa imeandikwa SportPesa itatolewa, sababu hakutakuwa na Betin ama inakuaga gani, itatolewa.
Yes. Yes.
Alafu mtakuwa mnakunja metinye ot kinyasa, mtakuwa mnakunja majeans namna hiyo, mnaenda kucheza na njaa sababu hata pesa ya sponsorship hamutakuwa nayo ama namna gani?
Yes. Yes.
Muanze kwenda kudai serikali. Endeni kwa maofisi ya serikali waambie wafanye sponsorship kwenu, si namna hiyo? Mi ng'oliot age netetinye.
Mami.
Kwa hivyo tunataka kuambia namna hiyo Bwana Matiang'i na serikali yote ikiongozwa na watu yote, mumefunga, tafadhali fungueni yenu ndio isaidie kushikilia ile mabiashara, na wale wenye walikuwa wanafanya kwa hiyo makampuni muwachukue huko, ama namna gani?
One. Yes, that's it.
Kongoi missing.